Serikali za kaunti zinapaswa kuweka misingi thabiti ili kuziwezesha kutumia kikamilifu fedha ambazo zitatengewa. Hii ni kwa mujibu wa wanauchumi kutoka kampuni ya uhasibu ya PKF Kenya ambao wamesema kuwa ni jukumu la serikali kuu kuhakikisha kuwa mfumo wa kaunti unatekelezwa kulingana na katiba. Kadhalika, wadadisi hao wamependekeza kubatilishwa kwa mfumo wa ushuru unaotumiwa kwa sasa na mamlaka ya ushuru KRA, wakidai kuwa mbinu hiyo imeshindwa kuwafikia malengo yake ya bajeti ya kila mwaka. Licha ya kuwa na vivutio vingi vya watalii duniani, bara la Afrika halijanufaika pakubwa na ukuaji wa sekta hii. Takwimu zinaonyesha kuwa pato kutoka sekta ya utalii imepita kiwango cha dola trilioni 1. Hata hivyo, bara la Afrika hupata asilimia 5 tu ya pato hili. Wakizungumza nchini Zambia wakati wa uzinduzi wa safari za moja kwa moja za shirika la Kenya Airways, wadau hao wamependekeza kulenga watalii wa humu ili kuboresha na kuvutia watalii zaidi. Na hatimaye wakazi wa Changamwe walifanya maandamano katika eneo hilo kupinga mpango wa kufunga kiwanda cha kusafisha mafuta cha KPRL. Wakiongozwa na mbunge wao Omar Mwinyi, wakazi hao wanadai kuwa kuna njama ya kufunga kiwanda hicho na matapeli ambao wanataka kudhibiti biashara ya uagizaji wa mafuta kwa kiwanda hicho. Dennis Otieno, Uchumi na Biashara.